Imani yenye kuleta matokeo makubwa. Imani yenye kuleta matokeo makubwa. Amen. Au kwa lugha nyingine ungesema siri ya imani. Imani unajua ina siri. Ni jambo ambalo linatoka moyoni mwa mtu, sio la nje. Anapozungumza kwamba mimi nimekataa, sitatoa, maana yake ana imani kwamba haitawezekana kwenye lile kusudio baya la adui kukuadhibisha au kukuadhiri. Haleluya. Kwa hivyo wana wa Mungu tunahitaji kuwa na imani inayoleta matokeo. Amen. Katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 23. Wenye macho makali wanaweza wakafungua tuanzie 11. Kitabu cha Marko sura ya 11. Sura 11 mstari wa 26 na mstari wa 23 na mstari wa 24. Kama amuone kama nisome mimi. Marko sura ya 11 mstari wa 23. Imani yenye kuleta matokeo. Soma 23, 24. Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba yale ayasemayo yatatokea, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona imani inaleta matokeo, na anayetuambia juu ya imani hiyo ni Yesu. Anawaambia, amini amini nawaambia, mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, au mkuyu ng'oka ukapandwe baharini. Yoyote myaombayo mkiamini, mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Haleluya. Jumapili nilifundisha imani inayosababisha mambo kutokea, na leo nataka nikufundishe imani yenye kuleta matokeo. Yesu anasema mkiwa na imani kidogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka. Kwanza, anapozungumzia imani sawasawa na punje ya haradali, na anapozungumzia mlima au mkuyu, hamaanishi mlima kama unavyouona mlima, hamaanishi mti mkubwa kama mbuyu ulivyo. Anamaanisha hivi, mambo yasiyowezekana kwako unayaangalia katika utupu. Mambo magumu yaliyoko mbele yako unayaangalia kama si kitu. Ayayayaya. Kama sio kitu. Unajua walokole wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao. Kila kitu wanakiona kigumu. Kila jambo wanaona haliwezekani. Sasa imani hiyo ya kuambia mkuyu au mlima ni kuona mlima haupo.
Umekwisha sambazwa, umekwisha hamishwa. Matatizo tuliyo nayo tunayaona kama hayapo, hata kama yapo. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Haleluya. Hapa tuliombea watoto wa form 6. Huyu shuhuda huyu, na wazazi wakaja mbele hapa. Na wao walikuja. Mwanao ameshinda hajashinda? Wamepiga division 1, division 2. Wote wanaenda vyuo vikuu. Si milima ile. Mwanae na Zabida. Aliugua siku ya mtihani. Ni kweli sio kweli? Tukaomba. Akaingia kwenye mtihani akiwa mgonjwa, kashinda. Fikiria sasa. Mgonjwa kabisa, hawezi, kaingia kwenye mtihani. Kambi aende hivyo hivyo. Ilikuwa ni adui tu. Kumbe tukiwa na imani kuna vitu vingine vinalazimika kutuachia. Tukiwa na imani kuna vitu vinalazimika kutuachia. Hey, hata shida zinaweza zikakung'ang'ania kwa sababu wewe unaziona ni kubwa. Matatizo yanaweza yakakung'ang'ania kwa sababu unayaona makubwa. Kumbe ukiwa na imani ndogo nasema mimi siyaone matatizo, naona ushindi, sioni shida, naona ushindi. Ayayayaya. Kanisa, mimi niwaambie, tunaweza tukafanya vitu vikubwa. Hapa tulikuwa tunajaribu kupata pesa ya kujenga kumalizia hapa. Tukawaza twende kukopa, twende wapi? Na mmekaa na vyoo vile karibu miaka 9, miaka mingapi? 5. Mnajisaidia bila milango, si ndio? Watu wote wapo na wanaenda wanachutama hivyo hivyo bila hata milango. Wanaona kabisa kwamba hapa kuna mlango, lakini ngoja chutame hawataniona. Hiyo sio imani. Imani. Haleluya. Imani. Jumapili niwaambia imani naona kuna jambo baya unatakiwa likuachie, kuna jambo jema linatakiwa litokee kwako au litendeke kwako. Amen. Niliposimama Jumapili hapa tulipata 2,600,000. Kuna mtu ameongeza jana 2,600,000. Tumeshatengeneza milango 8, tushanunua vifaa vya milango mingine 4. Imani, niliposimama nikajua pesa zipo. Nikisimama pesa kumbe hata wewe unaweza ukaziona. Na nilifundisha hivi, pesa mnazo ila hamjui namna kuzitoa ndani zikaja nje. Haleluya. Kumbe nawafundisha mambo magumu, si ndio? Mambo magumu, mambo mepesi. Haleluya. Imani ndogo inaweza kusababisha matatizo yako ulionayo. Kuna mtu mwingine anasema hivi, kweli mimi naweza nikajenga? Mimi naweza nikanunua kiwanja? Mimi naweza nikasomesha mtoto mpaka akafika chuo kikuu? Mimi. Ni tatizo la kutokuwa na imani yenye kuleta matokeo. Kwa nini? Watu wengi wanapenda kujihurumia juu ya hali zao. Ukiwa na imani ujihurumii, kwa sababu imani inaweza ikakuweka kwenye hatari ya kufa. Unajisacrifice, unaona. Na imani inakuambia hivi, kuna mto unaweza ukavuka bila mashua, kuna mamba hawatakuuma. Unajua leo nilikuwa naangalia clip kwenye simu yangu, nikashangaa wale wazungu wanaoogelea chini ya bahari, anacheza na mamba baharini, mwanamke. Sasa nikaa najiuliza kinachompelekea mpaka aamini kwamba mamba hawezi kumuuma ni nini? Anaamini kabisa kwamba mamba hawezi kumla kwa sababu yeye sio kitoweo na amepewa mamlaka ya kumtawala mamba, kumtiisha mamba. Sisi kila kitu tunaogopa. Waafrika tunaogopa kila jambo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akisema akafoka naona. Mwananzenga akifoka naona.
Mzunguzungu akisema ukiwa na imani utawatiisha, utawanyamazisha. Wachawi watanyamaza, waadui zako watakimbia, maana una mamlaka ya kuwatiisha. Hiyo ndio imani. Leo mji wa Kahama umebadilika kwa sababu kuna watu waliozaliwa wenye imani, wanasimamia imani yao, wanasema hili hapana. Na Tanzania hii unayoiona, hii Tanzania unayoiona inayumbishwa. Kuna watu watasimamia imani walionayo kwamba vitu vinavyotuyumbisha vitanyamazishwa. Nchi itatulia na itakuwa na ustawi, na watatokea watu wengine wataendesha. Haleluya. Kanisa, ni lazima tumwambie Mungu atuongezee imani kama walivyomwambia Yesu, tuongezee imani. Imani inaweza ikaongezeka kama ukisikia neno la Mungu kwamba hakuna lisilowezekana. Tuna matatizo mengi, lakini haya matatizo yataishaje? Tuna shida nyingi, zitaishaje kama hatuna imani kwamba zinaweza zikaisha? Matatizo yanaweza yakaisha kwa sababu tunaye Mungu anayeweza kutenda. Amesema mkiamini yoyote myaombayo mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kumbe imani inatufanya kupokea kile tulichokiomba hata kabla hatujakipokea. Na leo utapokea hata kabla hujapokea. Kwa hiyo hiyo ni siri ya imani. Yesu anapofundisha juu ya imani, anawaambia hamna imani ninyi, mna upungufu wa imani. Walikuwa na mashaka, akasema ukiwa na imani hutakuwa na mashaka. Mkumbuke tulivyoanza kujenga hapa, watu wengi walisema ngoja tuone kama wataweza. Si walisema hawataweza, pesa watatoa wapi? Umo shimoni. Mtu mwingine akaniambia, wewe unataka kuua watu, patajaa maji pale, jengo litaporomoka, utafungwa. Nikamwambia mimi siyaoni maji na wala halitaporomoka. Nikamwambia sasa najenga, tuone kama litaporomoka. Mlima uliokuwa ndani ya kichwa chake nafikiri ulishahama. Na wengine walituambia hapa kuna shimo. Nikamwambia kuna mashimo kwenye mioyo yenu na kwenye akili zenu. Usione matatizo, usione magumu, usione mabaya, usione kushindwa. Ona kitu kimeshakuwa. Hiyo ndio imani. Mtu analeta mashtaka. Baba, mimi mume wangu ananitesa, ananipiga. Kwa hiyo umekuwa ngoma wewe. Hivi unashindwa kumtisha wewe? Unashindwa? Nauliza mwana wa Mungu, unashindwa kumtiisha? Umekuwa ngoma? Tishe. Haleluya. Anakupiga kwa sababu ya ujinga wako, kwa sababu huna imani. Ukiwa na imani hawezi kukupiga. Hey, tunakaa na wanawake hapa tunahubiri, tunafundisha, wao waamini kile tunachofundisha, wanakaa tu. Hawaamini. Unaweza ukamwambia mtu kitu, kesho atakwambia kingine, anaanza kukuvuruga. Wenyewe sio wanaume, hatutaki maneno. Ukikaa unanivuruga na kutwanga tu. Ili kunyamazisha au pepo. Virusi. Sijawaambia mpigwe, hapana. Haleluya. Imani ni siri kubwa iliyoko ndani ya moyo wa. Mimi nilipokuwa nawaambia, mnakumbuka nikisimama hapa, tutafanya hivi, tajenga hivi, nafanya hivi. Sasa hii ananyosha nyosha mikono. Hii hapa pamefanyaje? Hapa kujengwa pamejengwa. Lakini si niliwaambia nitakuja kuweka ceiling hapa, watu wasi litawezekana, litakaaje kwanza, litaning'iniaje? Mimi nilishaona ceiling tayari na nikasema, na baadaye nikaweka kwenye vitendo. Limezibwa halijazibwa. Kesho mtakuta taa zinang'aa hapa. Kesho mtakuta vidoidodoido vimewekwa hapo, vina taa mle ndani, tutaweka na TV hapo kubwa. Lini sasa? We uioni, mimi naiona. Na ndio maana hata hivi ninavyofanya watu hawajui vitu gani hivi vinafanyika, kwa sababu ni siri ya imani. Iko wapi?
Tulisoma juzi, nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba hujengwa kwa hiyo hekima inaendana na maarifa na ujuzi na busara na akili njema, kwa sababu mtu mwenye imani huwa anapima vitu anavyovifanya kwamba vitasababisha matokeo kuwepo. Haleluya. Kwa hivyo siri ya imani ni kusababisha matokeo makubwa kwenye maisha yako. Mtu mwenye imani hajihurumii. Mtu mwenye imani haogopi. Hata kama mji wote utamkataa, hata kama kijiji chote kitamkataa, hata kama watu wako nyumbani watakukataa, unasimamia imani. Imani inakuambia watanyamaza tu, watanikubali tu, watanitii tu, iwe na isiwe basi. Haleluya. Hivi mnajua kwamba kanisa hili hapa, si unaona hatujaweka hata vigae, hatujajulikana, sionekani kwenye TV. Sana sana tunasikika kwenye redio hapa Shinyanga nini wapi. Mimi nazungumza jinsi watu wanavyoona, na wewe unajiona kwamba nyie mko hapa shunu. Mnaona mko wapi? Sijui maana ya shunu ni nini kwa Kisukuma. Shunu maana yake ni Wasukuma? Eh? Eh? Hebu sema, usione aibu. Hmm? Mmesikia? Eti watu, eti shunu inaitwa ili jina tunalibadilisha, ndio maana panaitwa madhabahu ya ukombozi na yaani kumbe tuko Mtu anayekenua maana yake ni mjinga mjinga, kazi yake anakenua, ana chochote anachokiwaza. Tulifute hili jina, si ndio? Kwa hivyo watu wanaweza wakajiona wako kwenye kukenua. Na ukiangalia watu wa shunu pale unakaga wanakenua kenua meno. Haleluya. Usijione wewe uko hapa kwenye kukenua. Jione wewe ni mtu wa kimataifa, kwamba kanisa hili ni la nini? La kimataifa. Sijui mnanielewa? Sisi hapa kanisa hili, macho ya serikali yako hapa, kama ungejua yako wapi? Yako hapa. Sasa unajiuliza inakuaje sasa, yanakuaje? Wanajua kuna watu hatari wanaongea vitu vigumu ambavyo wengine hawazungumzi vitu, kwa sababu tuna imani. Kuanzia hapa tunaweza tukaleta mabadiliko sehemu nyingine, tukaomba mabadiliko mengine yakatokea sehemu, maana kuna watu wachache lakini wana imani ya kubadilisha milima, kung'oa milima. Haleluya. Kwa imani inasababisha matokeo au inaleta matokeo. Wewe leo huna chochote na unajiona hivyo kwamba una nini, lakini kilichoko ndani. Ndio maana nimesema imani ni siri ya moyoni mwa mtu. Nilichokibeba mimi hukijui, na hata niliyokuwa nawaambia mlikuwa mjui. Sasa hivi mnaanza, kumbe inawezekana. Inawezekana kwa sababu mimi nilishaona kuna kitu kitatokea kesho, kitafanyika kesho, kitabadilisha macho yako na akili yako, kwamba uamini kwamba inawezekana kufanya jambo fulani. Nilifundisha hapa nikasema taifa la Israeli lilikuwa ni jangwa. Ni nini? Jangwa. Sasa kama bibi huyu wa Kisukuma hajawahi kusoma hata kwenye mtandao akaona Israeli inafananaje, wenyewe wenye simu za runyunyu, fungua uone taifa la Israeli lilivyo.
Walilibadilisha wao kwa sababu Mungu alisema ndani yake kuna maziwa na asali. Wazaliwa wale wajukuu waliokwenda kuiteka nchi, walipokuta miamba wakajua Mungu alichosema kuna asali na maziwa, kwa hiyo tuanze kuyatengeneza maziwa na asali. Ni kutafuta udongo kwenye mataifa yenye udongo usiokuwa na faida kwao, matakataka, nchi yote wakaifukia. Wanalima migomba, minazi, mitikiti, sijui minini nini, mboga mboga, mchicha, vyote dunia nzima wanasambaza. Sisi tuko hapa tukiangalia mazingira tulionayo ni ukame, hatuwezi kubadilisha hapa, maisha ni magumu sana, nihamie Mwanza. Na ukienda Mwanza utakutana na mawe, na watu wamejenga juu ya mawe, baada ya kuyabomoa ili wayajengee, wanajengea udongo. Ni kweli sio kweli? Kama hapa hakukuwepo na nyumba za udongo, mseme ukweli. Shunu tu hii ya kukenua ilikuwa ina nyumba za udongo, Nyihogo udongo, ukienda Mungura udongo, kumbe mawe yamejaa mjini. Sisi tuliponunua kiwanja hiki, waliotuuzia walicheka. Yaani hawa hawana akili. Sikiliza. Sasa, yani Mwemezi kaishawapoteza kabisa. Pale nyie mtajengea nini? Wanauliza, hivi nyie mtajengea nini? Mwemezi kawapoteza. Hawakusema, walisema Mwemezi kawapote. Anawaambia hiyo hela mtaitoa wapi ya kuja kutoa nyumba humo kwenye shimo? Watu wengine sema tusepe, wakasepa. Wakatuachia. Wakatuachia sisi tunaoona jengo. Bwana Yesu asifiwe. Na nisema imani yenu itakuwa kupitia jengo hili. Imani yenu itakuwa kupitia jengo. Sasa utasema imani ni nini? Matokeo ya kile ambacho hakikuwepo kikafanyika, ndio naamini sasa kumbe inawezekana, ndio imani inajengeka. Sasa wana wa Mungu wale waliokuwa wanaona kwamba hapawezekani kujengeka na walisikia maneno ya watu, hawapo. Walitoa sadaka mwanzo na sadaka zao zilipotea kwa sababu hawakuendelea kuzilinda zile sadaka zizae matokeo ya kile walichokiona. Kwa hiyo hawakuona kile walichokuwa wanakiona. Waliona wamedanganywa, wamepotea. Mwemezi anawapoteza. Kuna watu waliwaambia hivi, nyie mnamjua Mwemezi yule? Atakimbia, atarudi Dar es Salaam, awaachie mamiti yake hayo yamekaa hivi. Kumbe hawakujua mahesabu ya kwangu. Nimesema imani ni siri ya mtu moyoni. Wache watu wakuone ulivyo sasa. Watu wache waseme jinsi ulivyo sasa, lakini siri iko moyoni mwako. Kesho yako anaijua Mungu aliyepanda imani ndani yako. Na kama unaona maisha mapya, kama unaona kufanikiwa, utafanikiwa. Kama utaona kutoboa, utatoboa. Usisikilize habari za watu. Watu ni waongo. Wanaweza wakakupotezea hata fursa, wakakupotezea maisha yako sababu ya kusikiliza. Sisi tunasikiliza neno la Mungu. Na tunaposikiliza neno la Mungu, ni neno la Mungu linalotutiisha tukae kwenye ile imani. Tuendelee kusimama kwenye ile imani. Tunasema inawezekana, siku moja itatokea, siku moja itakuwa, inakuwa kweli kweli. Wakasema yule, nyie mwacheni tu, anawakimbia, atachukua sadaka zenu, atasepa. Wao ndio walikuwa wa kwanza kusepa. Mimi nimesepa. Nikienda Dar es Salaam nalala siku moja, siku mbili, ya tatu niko hapa. Na wananiona wanasikia napiga kazi. Sasa hivi wanafanya hivi. Sasa hivi wanapiga saruti kwa sababu ndio walikuwa wanasema kwamba hawezi. Mimi naweza kwa sababu ninaye Mungu anayeweza. Tunaye Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa tusiyoyaweza.
Na anaweza akasababisha mambo yasiyokuwepo yakawepo, kwa sababu tunamwamini Mungu aliyefanya vitu pasipo kuwepo vitu vya asili. Alitamka ikawa. Nataka uwe na imani ya kusema na nyumba yako, uwe na imani ya kusema na chumba unacholala, uwe na imani ya kusema juu ya shamba. Nimesema mwaka huu tulime sana, kutakuwepo na mvua ya kutosha. Watu wanasema hii hamna. Huyu Mwemezi mwongo mwaka jana alituambia. Nabii anaposema jambo huwa halitokei siku moja. Yeye anaona katika ulimwengu wake kwamba kuna mvua inakuja. Soma habari za Elisha. Alimwambia mfalme, panda gari lako wai, kuna mvua inanyesha, isije ikakuzuia. Na ungeangalia hali ya hewa kama hivi sasa, huoni kabisa mvua. Unaiona? Unajua, siku moja alikuja mtu pale redioni, nikamwambia unaliona anga hili? Akasema naona tu mawingu mawingu. Nikasema hii ndio dalili ya mvua kubwa sana mwaka huu. Katafute shamba uanze kulima, katafute shamba uanze kuandaa. Hii mimi silimi, hamna mvua. Haleluya. Imani inaona, na inapoona inaanza kutamka, na inapotamka inasababisha. Yesu anasema lolote mtakaloliomba amini itakuwa. Na akasema mtauambia. Kuambia maana yake ni kusema, kunenea. Tamka juu ya tatizo lako ambao ni mlima wako. Tamka juu ya shida yako ambao ni mlima wako. Kuna watu wengi wameishi katika hali ya utegemezi, yaani wao kufanya vitu vya kwao ni ngumu mpaka wapande mgongoni mwa mtu awabebe. Mtu mwenye imani adandi mgongoni mwa mtu, anajisimamia hata kama watu wote mtanikimbia mkasema sisi sasa Mwemezi ametuchosha na maneno yake ya imani, hatuuzi mafuta na maji. Nyie sepa, utashangaa siku nyingine ukija wanakuambia bwana pamejaa. Anakwambia, watakwambia pamefanyaje? Pamejaa. Anasema yule mzee mchawi bwana. Ni mchawi ndio. Imani inavuta wengine, inavuta vingine, inavuta watu. Imani. Imani inaweza ikamtoa mtu Shinyanga, ikamtoa mtu Mwanza, ikamtoa mtu Dar es Salaam akaja hapa na akapokea muujiza wake hapa. Kwa sababu nina imani, najua watakuja. Nyie mliwahi kuona siku moja tunaombea ibada ya Jumapili? Anawauliza hata redioni pale sijawahi kuita watangazaji, jamani tuombee watu waje redioni wahubiri, waje watu wasikilize. Hatuna maombi ya namna ile. Hatuombei ninyi mche hata siku moja. Aliyewazaa ndiye atakayewaleta. Na usimwone mtu karudi nyuma, hakuna aliyerudi nyuma. Ni mapito anayapitia katika shule au darasa la maisha. Anafanya ujinga ujinga, tatizo linamrudia zengweni. Nilifundisha hivi, watu wengi husababisha matatizo yao pasipo wao kujua. Ni kweli sio kweli? Yaani unaweza ukajikuta tatizo ulilonalo ulisababisha mwenyewe. Ukiwa na imani huwezi kufanya vitu vya kijinga. Huwezi kupoteza muda wako au ukasusa ukasema mimi namziria Mungu, mimi ameni, unajivuruga unasema mimi ngoja nife kufa. Na ukisema ninywe sumu ufi, na sumu haikuui, cha moto utakiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani, sema imani. Imani ndogo kama chembe ya haradali inahamisha milima. Tuna milima mingi kwenye vichwa. Ni kweli sio kweli? Unajua tatizo liko wapi? Imani kama ni siri ya mtu moyoni, akili inapingana na siri iliyoko wapi? Akili inasema haiwezekani. Sasa Paa hili mnaliona? Mnaliona hili paa? Lilifanywaje mpaka likafika pale? Kuna winchi ilikuja ikanyanyua? Mseme ukweli, kuna winchi ilipanda hapo ikaanza kunyanyua, alafu jamaa wanachomelea. Waliamini kwamba inawezekana paa hili likakaa, wakapanda. Na mimi kamanda niko hapa nawaambia haya, nyosha hapo, fanya hivi, fanya, wanafanya. Hakuna kuogopa hata kama kuna upepo. Muulize Ibra alipanda kule juu. Kulikuwa na upepo wakati wanajenga hapo. Kwa mtu ambaye hana imani hawezi kukaa. Upepo mkali. Tulipomaliza kujenga uliuona? Uliuona upepo? Tuliweka makaratasi hapa yalichanika siku hizi. Leo nilikuwa naangalia huku kulikuwa kumeezekwa, huku kumewekwa makaratasi. Yameanza kuinama, yameanza kama yanadondoka. Nikasema tumetoka mbali. Jamani, mwanadamu anatoka. Imani inakupeleka mahali ambako wewe hukutarajia kuwepo au kufika. Imani inaanza kukuonyesha matokeo yatakavyokuwa bila kuona ubaya au kuona kushindwa. Amen. Si mnanielewa wana wa Mungu? Mtu yeyote hapa, matatizo yako yanaishaga si kwa sababu mimi nimesema. Hamjaelewa bado. Matatizo yako yanaisha kwa sababu unatamkia matatizo yako kwamba mimi kuanzia leo ugonjwa huu uniachie. Umasikini ulioning'ang'ania uniachie. Ufukara na uhitaji ulioko kwangu uniachie. Tayari. Ukitamka, ukiambia mlima wako ng'oka, unakubali kwenda. Asema aminini, nayo yatakuwa, nayo yatakuwa. Kumbe kutamka kunasaidia imani yenye matendo. Soma kitabu cha Yakobo 2:13c. Au anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa hiyo mistari iliyoungana ungana hiyo. Yakobo 2:13. Bado. Yakobo 2 anzia mstari wa 13 ule. Soma. Hamjaiona jamani? Wengine Biblia wanaisomeaga kanisani. Hujaona? Mpaka Biblia zinabadilishwa. Haya, twende.
Nitasoma waraka wa Yakobo 2:13. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma.
Kumi na
2:13.
Hebu rudi mstari wa 3.
Wa 3. Nanyi
Yakobo.
Yakobo 2:3. Nanyi mkistahi yule aliyevaa mavazi mazuri.
2. Ni sura ya ngapi?
Sura ya pili, mstari wa 3.
Kuna neno linasema hivi: imani pasipo matendo ime. Msomage. Wote hamjaiona hiyo. Mnakodoa macho. Na mimi ngoja niwaache. Tafuta mpaka muipate. Rudi kwenye 13c ule mstari wa 3. Yakobo 2 mstari wa 13. Uende kule chini yake.
Ndugu zangu. Hiyo mstari wa 14.
Ngoja. 26 29 26 27. Hapo sawa. Kumbe wewe una akili. Haya. Twende.
2:26.
Mpaka 27.
Haipo 27 na 26
Haipo 26. 14.
2:17 14.
14 bwana. 2:14. Nilikwambia upite.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Je, hiyo imani yaweza kumuokoa?
Ikiwa ndugu mwanamume
Basi achia hapo. Je, pasipo matendo imani inaweza kukuokoa? Haya, tunafanya mikutano uwanja wa Lowassa, tunaita watu, tunakusanya sadaka zao mamilioni, au uwanja wa Magufuli, mnahubiri mwache kila siku, muache dhambi, muende wapi? Mbinguni. Unaendaje hujajenga nyumba? Na wakati Mungu alisema twende tukaijenge nchi, tukailime, tukaitunze, tuwe na uzao na maendeleo yawepo, na vizazi na vizazi viwepo. Alafu tunaambia watu wanaenda wapi? Hilo ni tendo la lisilokuwa na imani. Unapoanza kudai kwenda wapi? Kwenda wapi? Wakati kuna watoto hao wanahitaji wasomeshwe, wajengewe maisha, waandaliwe maisha ya kesho. Alafu unafundisha vitu ambavyo havina msingi. Shule zinajengwa za serikali. Serikali ina imani, ingawa wanajenga hospitali. Wana imani kwamba watu wataumwa watakuja kutibiwa. Lakini shule, ukijenga shule, maana yake kuna watu watakuja kusoma ili kuondoa ujinga. Serikali inajenga barabara ili tuweze kusafirisha mizigo. Na mnaona kila siku barabara hii inapeleka Rwanda, Kongo, Burundi, Uganda, mpaka Sudan. Chakula kinatoka hapa barabara. Imani, wanajua kuna watu watapitia hapo, na sisi tutanunua mafuta kwa gharama kubwa, barabara zitajengwa. Mtu mmoja aliuliza, sasa we Mwemezi unajenga kanisa lote hili, wewe unajuaje kwamba utakuwa na watu wakuja kujaa humo? Unajuaje wewe ukiwa haupo watakuja? Unajua kuna watu wana mawazo mabaya. Unajua mawazo, kama Mungu amesema mwende mkazae, mkaongeze nchi, mkaijaze nchi. Maana kuzaa na kuongezeka kutaendelea kuwepo mpaka mwisho wa dahari. Na haka tumejenga kadogo katafanana na makanisa ya Waswedish, tule tudogo. Kipindi hicho wakati hatupo, yani watu watakuwa wamejaa humu, kanaonekana tu kanisa tudogo. Si mnanielewa? Mnanielewa wana wa Mungu? Tulipojenga vyoo kule, watu wakasema vyoo 24 vyote. Ikabidi tupunguze kwa sababu watu waliona vyoo vingi na watu wachache. Sasa hivi vyoo vile mnapiga foleni, hampigi foleni. Tuna mpango wa kurudisha vyoo tena. Vile vyoo vingine, vile vyumba vingine tutageuza kuwa vyoo. Sijui mnanielewa? Vitarudi kuwa, kwa sababu vyumba vitajengwa sehemu nyingine. Sisi tunaona kwamba maendeleo yapo na watu watazidi kuwapo wengi na mahitaji ya lazima yataendelea kuwepo. Hiyo ndio imani. Na maisha yasipokuwa na mahitaji ya lazima ya kila siku, maana yake maisha yamekoma. Na ukiona wewe umetosheka kwenye maisha, maana yake unakaribia malizie wewe mwenyewe, mimi siongei. Kila siku lazima kuwepo na kazi za kufanya. Usiseme huyu naye katuchosha. Kila siku kujenga, kujenga, kujenga. Mungu ajengi. Hivi unaona kila siku niko redioni nafundisha. Si ningekaa nikastarehe mkapigiwa muziki. Tunaburudika kwa kweli. Ka redio ketu kanapiga ka nyimbo nzuri za kutuburudisha. Hivi ukiburudika unapata nini?
Lakini ukifundishwa, ukafundishika, utapata maarifa. Na ukipata maarifa utaisimamia imani. Ile imani itazaa maarifa, itazaa hekima, na mambo mengine yataendelea na maisha yataendelea. Usije ukakata tamaa ukasema hakuna lisilowezekana. Kila kitu kinawezekana kwenye maisha. Wenzetu hakuna kitu anachokiona ni takataka. Makaratasi unayoyaona haya tunachoma. Wenzetu ni mali. Sisi tumetoa makaratasi kwenye hivi vinini hivi, kwenye milango, kwenye nini, makaratasi tunaleta ya kubebea nini. Mtu mmoja kiwandani nilimwambia nataka vigae, maana huku vimekosekana. Akaniambia chukua boksi, andika, chukua namba ile unitumie. Makaratasi yalishachomwa. Nikafeli. Na bei imeshuka kwa sababu nanunua kiwa. Hapa walikuwa wananiuzia shilingi 50,000. Lakini kiwandani ni 39,000 mpaka vinafika. Umeona? Sasa makaratasi yameshachoma, ninatoa wapi hiyo namba? Hata ukituma picha hawatakuwa na uhakika kama kile ulichowatumia ni sawa. Maana nilituma picha ya hicho kigae, mtu mwingine akaniletea kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani inaona kila kitu kina faida. Hamjaelewa bado. Imani inaona kila kitu ni nini? Na hakuna takataka. Viti vyote hivi vilivyovunjika hivi vilivyovunjwa na watu wenye mapepo, wenzetu ni fursa. Wanaokota, wanakusanya, wanapeleka kwenye recycling, wanapima, wanapata pesa. Ndio haya mabeseni mnaona vijana wamejitwisha, ni takataka zako, mindoo yako hiyo uliona ni takataka. Kumbe hata ndoo unaweza ukaigeuza kuwa shamba. Ndoo iliyochoka ile ukaigeuza kuwa nini? Unaenda unachukua udongo wenye mbolea, unaweka mle ndani, unachukua mbolea nani, maganda ya mayai unayasaga, unaweka mle ndani, unachukua matakataka unaweka mle, unapanda miche yako ya nyanya mitatu, unaweka miti, kila siku unamwagilia. Baada ya miezi miwili mitatu unaanza kuona matunda. Watu wakipita, mchawi huyu, mchawi. Pipa bovu, ndoo mbovu, beseni bovu, wewe unaona ni takataka unatupa, watu wanakuja wanaokota. Kumbe ungeweka miche ya nyanya, mifuko hii ya sementi au masandaruti, sandarusi mnaita nini? Sulfate. Sisi tunaita sandarusi, nyie mnaita sulfate. Kile kisulfate kile ukijaza udongo vile vidogo vile vya unga wa kilo 20, ukajaza udongo, ukaenda ukaweka viazi vyako mahali, vikaanza kuota kwenye ubaridi, vikaanza kutoa majani tu, unavipanda mle, alafu unatoboa toboa ili kuingie hewa mle, unakuwa unamwagilia maji. Baada ya miezi mitatu unapata debe zima la viazi kupitia viazi vitano ulivyopanda kwenye lile sulfate. Haleluya. Kwa imani inasema kuna viazi. Wewe unaona lile fuko halina faida. Tena mnawashia moto. Leta lisandaru sulfate tuwashie moto. Unawashia moto linateketea. Lakini ungekuwa na akili alafu ukawa na imani kwamba nitapata viazi hapa, ungechukua udongo. Mnanielewa na Mungu? Imani inaleta matokeo. Kwa sababu inaona kwamba kuna viazi, inaona kuna miche ya nyanya, inaona kuna mti wa matole, kuna biringanya. Wewe kila kitu unatupa. Wenzio unaona vijana wanaokota wanatemana tu mfuko. Mimi mume wangu nimeokota makopo. Ana akili huyo. Lakini naye ana akili za kupata pesa ya kununulia soda au kununua sigara. Angekuwa na akili angechukua makopo yale akaenda akapandia vitu vya maana. Si mnanielewa? Kwa imani inaona, inasababisha, inaleta matokeo. Vitu vingi unavyoviona watu wamevifanya ni kwa sababu hawakuona takataka. Hawakuona?
Wengine wanalalia ngumi hapa, hana mto humu humu. Ukimuuliza mbona ulalii, mtasema mimi huwa sijazoea kulalia mto, kwa sababu hajakulia kwenye mazingira ya mi. Kumbe hayo madasodaso unayafua, unayachana chana, unachukua kitambaa kisafi, unayajaza, unatengeneza mto ili shingo lisiume. Ukija hapa, baba, shingo linauma kabisa, siwezi kugeuka. Nani alikwambia ulalie ngumi? Hakuna takataka duniani, takataka ziko kwenye kichwa chako. Imani inaona vitu vyote vina faida, fursa. Nini? Fursa. Hayo maji mnayoyatumia hayo, ukisha kwa mfano una choo wenye mabafu ya nje ambayo hayaendi kwenye makaro, pale unapo nani maji unaweka bomba linaenda kwenye mgomba, unapanda mgomba nyuma ya bafu. Baada ya mwaka mmoja unaanza kula ndi. Wewe unaona nimekojoa mikojo. Mkojo ni mali. Mchina mkojo ni hata mavi. Hiki kinyesi sisi tunaona anapita wenzio ni mali. Subiri tutakapokuwa tumekamilisha ujenzi, tutajenga jiko la biogas la kinyesi mnachotumia, mnachomwaga pale. Tunaweka bomba sawa, kuna gesi pale. Yaani pale tuna gesi nyingi ya kutosha pale kwenye yale makaro. Tuna tepu, tunaweka bomba la chuma linatembea linaingia jikoni, tunatengeneza jiko la gesi tayari. Mtu atakayekuwa na restaurant pale hahitaji kununua umeme, umeme tunao. Tutamkodisha hilo jengo na biogesi yetu ya kinyesi mnachotupa nyie mnaondoa. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Hakuna kitu kisichokuwa na faida. Imani inaona faida tupu. Kinyesi chako ni faida tupu. Mimi nilikuwa mtukutu sana. Siku moja niliwatembelea Wachina. Walikuwa hospitali ya Kitete pale Tabora. Na mimi nilikuwa mchokozi, nikajitumbukiza mle kwao. Walikuwa na majumba ya serikali wanapanga mle. Nikaenda nikasema, I need eggplant. Ah, we are not selling. Kumbe mimi sijaenda kununua, nilitaka nione. Nilikuta makaro wanachukua ndoo, wanachimba mifereji mifereji kwenye yale mabiringanya. Unajua anakula sana biringanya. Chimba mifereji mifereji, mwenzake anachota, huyu anakwenda anamwagia kwenye mtaro, alafu anafukia biringanya hivi. Ah, nikasema jamani, hawa jamaa wana akili bwana. Kumbe mavi ni mali. Wenzio hawatupi kitu chochote, ni faida. Kwa hiyo imani inahamisha matatizo yaliyoko kwenye kichwa chako, inayosema haiwezekani kulima biringanya ya kupitia kinyesi cha mavi ya mtu. Unasema ni mavi, sio mavi, ni mbolea. Nini? Wewe unanyanyapaa. Siwezi kushika kilikuwa wapi? Wapi? Sasa hivi unakinyanyapaa. Unanyanyapaa kinyesi chako. Ni mali. Sasa hivi mnashangaa. Nenda kajenge biogas au nikuletee mtu ajenge biogas nyumbani kwa kama utatumia gesi. Sema tuko kwenye nyumba za kupanga tu. Ikiwa nyumbani kwako lile karo unaweza ukatengeneza ukapata kinyesi cha kutosha, ukapata biogas ya kutosha na ukapikia nyumbani, na hata jiko taa unaweka, kuna balbu unaweka kabisa, inatumia zile tambi za karabai, inawaka vizuri. Hamjui, mnaza hii kweli mavi. Sio mavi, ni fursa, ni mali. Kwa imani inaona vitu, haioni takataka. Inaona faida, haioni hasara. Imani inahamisha matatizo kwenye kichwa cha mtu. Imani inahamisha matatizo kwenye moyo wa mtu. Sisi wa Afrika hatuna ubunifu. Hatuna ubunifu kwa sababu hatuna imani. Na upungufu wa imani unasababisha watu waishi kwa mashaka mashaka. Kila Kitu hawaamini. Saizi mtu unamuuliza una miaka mingapi? Na miaka 50. Mimi kwa kweli, yani umri huu na uzee huu mimi unaniambia yeye atanisaidia nini? Anakuja kupiga miaka mingine 50, miaka 100, hajafanyaga kitu chochote. Anawazaga kufa tu, na Mungu anasema hufi, cha moto utakio. Hapa mimi nimefundisha vitu vingi, wamo humu tu, kazi yao ni kujiremba, nywele, kiatu kirefu, kupaka poda, lipstick, hawabuni chochote. Maneno baba, jamani, tunaenda mbinguni lini? Mbinguni unaenda kufanyaje? Badilisha kinyesi chako kiwe biogas, badilisha kinyesi chako kiwe mbolea. Usiite mtu wa nani wa halmashauri kuja kuzoa takataka akamwage kule. Pale nyumbani kwako ikifika jioni, fungua mfuniko watu wasikuone, mimina kwenye. Baadaye wanasema minyanya yako mikubwa, kumbe siri. Si? Kama wewe uli bilinganya, walimie wanaokula. Mimi naweza nikala bilinganya kila siku. Wewe ukinilimia hata kama umeweka kinyesi, wala bilinganya haiwezi kuwa na mavi, wala haisikiki harufu ya mavi. Na siamini kwamba yanaingia kwenye mnyanya, hamna. Nataka niwaambie wana wa Mungu, imani inayoleta matokeo ni kuona vitu kwa utofauti, kuona vitu kwa usahihi, kuona vitu kwa usawa, sio tofauti, sio kinyume, sio vitu vibaya. Kila kitu ni chema. Biblia inasema kila alichokifanya Mungu alipokiumba akasema ni chema. Hata wewe ni chema kwa Mungu. Hata mwizi ni chema kwa Mungu. Lakini sisi tunamuona mwizi. Amen. Sasa kama mwizi asingekuwepo, milango tunatengeneza ya nini? Watu hawasomeshe watoto wao wanaotengeneza milango ya kuzuia wezi? Hawasomeshi watoto? Wapo kwa ajili ya kutengeneza milango ya kuzuia, inaitwa bagla. Maana yake awepo mwizi, mtu apate ajira, atengeneze milango. Na yule alitengeneza chuma auze chuma, mtengeneza chuma milango anunue. Tunagawiana riziki. Huyu mwizi anasababisha mtu atengeneze chuma ya kuzuia wezi, na huyu atengeneze milango ya kuzuia, na mwingine atauza rangi ya kupaka hiyo milango, mwingine atauza bawaba. Maisha